Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza hapa kuposti hii ni video ambayo inaonyesha bwana akiwa huko Zanzibar, ambako pia Diamond Platnumz pia ameenda huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba leo anamuomba msamaha mwanamke wake kwa mujibu wao kwamba bwana Zuchu atakuwa na show Zanzibar, lakini Diamond Platnumz bwana atakuwa huko kwa ajili ya kuomba msamaha kwa Zuchu kwa kila ambacho Diamond Platnumz bwana ameweza kulalamikiwa kwacho kwamba bwana hana heshima katika mapenzi. Kwa hiyo Zuchu akaamua kukaa pembeni. Sasa Zuchu kuna video yake hapa bwana ambayo kaweza kuiposti akiwa huko Zanzibar, alafu anakuja na kusema kwamba Kendwa we have a date tonight. Anasema kwamba Kendwa we have a date tonight, akaweka emoji za love. Sasa comment za watu ni nyingi ambapo Baba Levo hapa amekuja na kusema kwamba my father is a hero. Anasema kwamba forgive him. So hapa anasema baba yake ni shujaa, so takiwa msamee bwana. Yakaja akasema pia kwamba father ndo nini wewe? Baba Levo mwili mkubwa kuandika hujui. Yakaja akasema kwamba by the way badala ya father ameandika fidha. Mwingine pia akaja Nifa akaja akasema msamee Nasibu dada yangu, mkale mihogo Coco Beach. Akaja akasema wote ni waongo hao. Akaja akasema pia kwamba ila Nifa bwana lazima kurudiana, watarudiana tu japo kimya kimya lazima. Msamee Mondi wala kwamba ukimsamee Mondi watakuona mzaifu sana. Akaja akasema kijana acha uchochezi wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukijua maana ya kumove on utakuwa umekomaa Zuchu. Anasema nakupenda sana ujue. Akaja akasema kwamba ngoma zetu zimebuma na kiki zenu pia. Akaja akasema kwamba anasema kwamba na tukigombana mtulize kishono. Anasema kwamba tunajuana mtachoka midomo. Anasema kwamba nakukumbusha tu dada. Akaja akasema kwamba makalio ni kifurushi, kwamba makalio ni ya kufurahisha warevi, siku hizi wanaangalia bega. Akaja akasema Zuchu anakuita tena, msamehe Diamond Platnumz. Oya WCB wenzangu, akaunti imerudi wazee. Akaja akasema Zuchu msamehe Diamond anakupenda sana. Akaja akasema kwamba mnatuchukuliaje kwanza nyie. Akaja akasema pia kwamba Zuhura mdogo wangu msamehe Diamond Platnumz. Akaja akasema ukimsamehe Nasibu nitajua kweli uko desperate. Kwa sababu kwamba ka single girl ka watu mwaya. Akaja akasema mrudie kaka yetu tafadhali. Kwa sababu kwamba jamani Zuchu tunaomba umsamehe Diamond. Kwa sababu kwamba eti makalio yako yameingia ndani au Simba la Masimba kaondoka nayo nini? Akaja akasema kwamba ukikataa tunaposti tena video ya Zari. Akaja akasema Zuchu Mange anakusalimia. Akaja akasema ngoja amke kukojoa. Kwa sababu kwamba tunaomba umsamehe kaka yetu, anashindwa kufanya kazi kisa wewe. Hali halali kisa wewe. Siku moja tu lakini kakonda kaisha, muda wote ni pombe na yeye harudi nyumbani. Anasema kwamba ni kulewa tu muda wote. Umsamehe tu kaka yetu. Hakuna sehemu alipokamilika, kwamba hakuna sehemu palipokamilika dada yetu. Dada pambania tu unapopendwa. Yeye anafanya yanayoonekana kwa kuwa ni star, ila huko uendako utafanyiwa tu ila hayataonekana kwa kuwa utakayekuwa naye ni utakayekuwa naye labda hatakuwa star. Msamehe Simba sasa hivi hata nguo hazimtoshi, kakonda sana kisa wewe. Akaja akasema Zuchu kama utaki njoo. Kwa sababu kwamba hiki kikaragosi ndo kinamtesa Simba. Anasema kwamba anashusha brandi sana. Kwa sababu kwamba dada yangu Zuchu umeamua kumove on, sio? Akaja akasema shemeji Zuchu msamehe kaka yetu kipenzi. Kwa sababu kwamba wanaume wengi huwa tunateseka sana tukiachwa na wanawake wembamba kama Zuchu, ila sio vibonge. Mliosoma Cuba mtakuwa mmenielewa. Akaja akasema kwamba bwana atete nawe.
Yakaja akasema Mange Kimambi anakukanda kisawasawa, tupo nyuma yake mpaka uchanganyikiwe. Yakaja akasema achanganyikiwe kwa lipi? Anaingiza mpunga wake mrefu, wewe unaingiza nini leo mjini? Yakaja akasema kwamba utachangia nikiwa utachangia nikiwa wewe na bwana wako wanne. Sijui maana gani. Yakaja akasema umechanganyikiwa wewe, anasema mpaka na kuonea huruma walai, watu wengine ni wa kuchekwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba basi unakuja kuombwa msamaha kwamba basi unakuja kuombwa msamaha kanaringa. Yakaja akasema hujaachwa. Anasema kiki hakuna kitu leo, tupo busy na Yanga. Yakaja akasema kwamba huyu dada ni mzuri sana, sijui nani aliwaambia mtu mzuri lazima awe na mikalio mikubwa. Mbona mimi nina makalio makubwa na hayanipendezi? Mtakuwa mna michezo mibaya nyie mnaotaka mikalio mikubwa. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba so much love from your fans. Yakaja akasema kwamba mwatafuta kiki tu. Anasema kwamba ya kupita wimbo wa Nandy na Alikiba. Yakaja akasema Zuchu msamee Diamond Platnumz leo yupo kwenye party, tutakuja pia tuendelee kulia nyumbani, tusikusumbue kuja kuomba msamaha. Asa kwamba Zuchu msamaha upo leo, okay, tuje kwenye party au tuendelee kulia nyumbani, tusijisumbue kuja kuomba msamaha. Yakaja akasema msamehe bosi wetu. Yakaja akasema kwamba Zuchu kama Zuchu, kwa sababu kwamba kwa hiyo umemwani follow, kwa sababu kwamba haka mbona kama kana shawishi ngono ngono tu. Yakaja akasema Zuchu msamehe mwenzio, ila kwa sharti moja tu, afute ile video. Yakaja akasema pia kwamba hatimaye tumesubiri sana ila imetokea. Sijui ile wimbo mnaukumbuka au niwaimbie DJ, sijui maana gani huyo. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.